Haya, huyu asema mke na mume wamekosana, yaani mume humdharau mke, mume hamjali mke, mume humtesa mke, mume na tabia ya nde, si ndio? Mume ana tabia ya nde, mume hufanya hili, mume hufanya hili, mume hufanya hili. Sasa mke akatoka kwenda zake kwao, so mume mtesa na hamthamini na hamthamini, akataka talaka. Mke akamwambia basi niata. Mume akamwambia ukitaka nikuate niregeshea mtoto, ukiniregeshea mtoto ndio talaka yako, sio ndio nitakuata, ndio talaka yako, ndio raha hiyo. Sasa afanye nini na mtoto kali ni mdogo? Mimi nakushauri mregeshee mtoto upate hiyo talaka, mregeshee mtoto. Ah, ustadhi, mtoto ni mdogo. Akisha umepata talaka, kisha nataka mshtaki, mwambie huyu amenipokonya mtoto na mtoto ni mdogo, kwa sababu mtoto kabla miaka miwili, mtoto kabla miaka miwili haifai, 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 haifai kupokonywa mama. So, we mume utamnyonyesha nini? We mume utamnyonyesha nini? Huyu mama atamnyonyesha, ana mawele, ana maziwa, wewe utamnyonyesha? Kabla miaka miwili hakuna weza kumpokonya mtoto mama. Baada ya miaka miwili ikiwa mke hayaolewa, yani haki ya kumlea mtoto. Akisha kuolewa, mume ana haki ya kunena sitaki mtoto wangu alelewe na baba wa kambo, aweza kumtukua. Akisha kufika miaka 5 au 7, hutaulizwa ule kijana, hutauzwa. Yaani ule kijana tutamwambia sasa, wataka kukata na mama au kuketi na baba? Akitaua ndipo atapokwenda. Kwa hiyo wewe mregeshee kijana. Baada ya kumregeshea upate talaka yako, ukisha kupata nitakamtaki. Ambia huyo amenipokonya kijana.